Flag. Sasa kwenye red flag, kama wewe hutaki kuyasikia haya, ujue una matatizo.
Mm. Ukweli mchungu.
Kama Aisha.
Yani utakuwa tu una matatizo mahali.
Eh, naam.
La kwanza, watu wako tayari kukusaidia wakiona na wewe una juhudi za kujisaidia. Kukaa na kusubiri, inawezekana utasubiri maisha yako yote. Sasa ukilikataa hili,
Sasa nijisaidieje? Mimi sasa nijisaidieje? Ninavyokuja kuomba kwako msaada sasa ndio nimeshindwa kujisaidia, nijisaidieje?
Shoga sawa.
Yani, let's say labda umeanzisha
Hapo ndo wanavyojibu sasa. Hapo ndo wanavyojibu hapo.
Ndio,
okay.
Ah, fafanua.
Kuna kitu ulikuwa unataka kuongea.
Let's say labda unataka kufanya biashara. Umekaa tu, mimi nataka kufanya biashara. Umeelewa eh? At least onyesha bidii.
Ndio.
Kama labda let's say umefungua kigenge, basi anza na vinyanya viwili vitatu. Kuna mtu mwenye moyo wake utakayemfuata atakuongezea.
Ndio.
Na kwenye hilo naomba niseme kitu kimoja.
Mm.
Jamani, kuna watu wana pesa zao tu na hawajui wazifanyie nini.
Mm. Ni kweli.
Ndio.
Nashukuru Mungu nishai kukutana na hao watu wawili. Yaani anakuuliza wewe una wazo gani?
Asante.
Eh? Ah, mimi hapa nilikuwa nafikiria, na ana uwezo wa kukupa hicho kiasi cha pesa kulingana na hilo wazo wako na mchanganuo utakaompa ili wewe ukafanye hizo shughuli zako.
Shida.
Au
Yeah.
Ndio.
watu wapo Tanzania hii, tena katika jiji hili la Dar es Salaam wapo, si unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio. Na mimi nimemkumbuka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo wakati wewe unataka kusaidiwa, huku umekaa tu ukiulizwa, ah, yani mimi yani hapa mimi nikipata mtu akinisaidia ni mimi nitatoboa.
Hata wazo pia huna la biashara.
Akusaidieje?
Ehe.
Ah, yani mimi nakwambia ni mimi, yani mimi hapa ni mimi nakwambia yani mtu
Mimi naweza, yani kabisa.
Ndio.
aje tu mtu anipata milioni 10 hivi, milioni 5, ah, hiyo milioni 5 sawa.
Uzifanyie nini?
Milioni 5 ifanya nini? Kwanza milioni 5 hiyo.
Alambalamba midomo sasa.
Hana kitu mweupe kichwani.
Haya, umelipenda hilo au hujalipenda? Unajisikia kukasirika?
Wanasonya huko bibi. Wako kama wote.
La pili, naomba mniruhusu.
Twende kazi.
Twende.
Kadri unavyokuwa na matatizo mengi ndivyo watu wanavyozidi kukukimbia. Watu wana matatizo yao tayari, usiwaongezee yako.
Kila siku huyo akipiga tu simu unajua hii shida.
Huyu naye aka sipokei simu yake.
Shida hiyo.
Si aka anataka kuomba hela hapa, nakwambia hapo mama, kuna watu yani, ngoja nikuambie, nikupe siri. Ukiona pia simu yako unapiga piga afu watu
Ndio,
Hawapokee.
hawapokei, una matatizo sana hizo.
ndio.
Ukweli mchungu inabidi umeze huo.
Kuna watu wana jamani, yani kuna mtu akikupigia simu unajuza huyu ananipigia simu saa 2 usiku pengine kashaishiwa umeme huyu.
Ana shida utayari.
Lala giza.
Anaomba nimtumie buku anunue umeme.
Ndio.
Lala giza.
Mbona buku?
Watu mpaka washakutia alama.
Yaani mtu hana amani, akishaona tu simu yako yani amani inavurugika.
Akishaona namba yako, yani kuna muda wewe ushatoka, kwa mfano hapa mimi nishatoka kazini, tushaachana.
Ndio.
Ehe.
Alafu nione Rita hapa nataka nipige kirungu cha umeme huyu, simpokelee.
Ndio. Naomba niende kwenye lingine.
Twende.
Ehe.
Mafanikio yako yamefungwa kwenye muda. Unataka hautaki. Tumia vizuri muda, tumia nafasi na fursa unazozipata ndani ya muda husika. Usije kujutia baadaye. Unajua hapa wanasemaje?
Ehe.
Mungu anarejesha bwana vilivyoliwa na tunutu, parare na madumadu.
Wengine anakwambiaje? Yaani unaweza ukaso sana
Ndio.
Alafu
na bado wala usifanikiwe.
Ndio.
Yaani kama wewe wakupata utapata tu.
ka relax.
Kwa hiyo ana relax.
Anataka yashuke tu mahela kutoka kwa Mungu kwa.
Aliyeandikiwa kaandikiwa tu.
Wengine mafungu yetu ya kukosa.
Nyie.
Shame on you.
Haya, ukweli wengine huu hapa, kama unataka kuusikia utapona, hutaki utajua una matatizo.
Twende kazi. Habari ndio hiyo.
Jifunze tu kwa yaliyopita, lakini matukio, historia mbaya ya nyuma havina uhusiano na kesho yako. Unakubali au?
Abafando 4.
Mimi nakubali.
Hiyo mimi nakubali.
Ehe.
Na ukiendekeza katika hilo, unajua kuna mtu anaiishi jana.
Ndio. Ndio.
Yaani jana jamani ilishapita.
Ndio.
Sasa unapoiishi jana, jamani jua unapoteza muda na nguvu za kuendelea kuitengeneza kesho
Ehe, ehe.
Kesho yako,
yako. Aliyekuumiza jana kakuumiza, aliyekunyima pesa amekunyima, aliyekuzibia riski amekuzibia, lakini bado kuna leo ambayo unaweza kuitumia vizuri na ule muda ukautumia vizuri na ukaitengeneza kesho na ile jana yako wala hata isiwe na athari yoyote.
Asante. Ehe.
Kaisahau kabisa tena.
Mimi kuna dada mmoja, kwa dada mmoja aliyefanyaga figisu akafukuzwa kazi.
Ehe.
Sijui unanielewa vizuri.
Ehe.
Yule dada sasa hivi tunavyozungumza ni bosi mkubwa sana, afu wale waliomfukuza kazi huwezi amini.
Ehe. Ehe, wanaenda kuomba matangazo
Si unanielewa?
ya redioni kwao.
Habari ndio hiyo.
Redio ile ile aliyotoka waliomfukuza.
Hiyo hiyo.
Nyie si tumemaliza.
Wanamuita le madame.
Asante.